Mambo vipi mwana KOA TV, kama huja subscribe tafadhali subscribe na turn on notification. Wanasema hujafa hujaumbika. Moja maneno ambayo yamemponza Dulla Makabila ni kusema vibaya Simba Sports Club mpaka mpelekea Dulla Makabila kuweza kutolewa katika mmoja wa wasanii ambao wataperform katika Simba Day. Kupitia kurasa wa Instagram wameweza kutoa chapisho ambalo Simba walichapisha dhidi ya kuwepo kwa Dulla Makabila kuperform katika Simba Day, lakini kabineti ya Simba baada ya kupitia video za Dulla Makabila za nyuma, imeonekana Dulla Makabila alikuwa anaisema vibaya sana Simba kutokana na kauli zake. Moja ya kauli ambazo zilikuwa ni tata kweli kweli, Simba alivyokuwa anahojiwa na moja ya kituo cha redio, Dulla Makabila alinukuliwa akisema hivi: hawezi kuishabikia Simba Sports Club, bora akashabikia wagonjwa wa Muhimbili. So hizo ni moja ya kauli ambazo kama kamati ya Simba imeweza kuichukulia kwa uzito na kuona Dulla Makabila hana sifa ya kuwa mmoja wa wasanii ambao watakao perform siku ya Simba Day. Lakini Dulla Makabila pia ameweza kuomba radhi mashabiki zake kupitia akaunti yake ya Instagram. Pia alikuwa pamoja na Alikiba wakati anaomba msamaha huo dhidi ya mashabiki zake pamoja na mashabiki wa Simba Sports Club. So usisahau kusubscribe na kutana na notification, tutazidi kupa updates nyingi ambazo zinakuwa zina trend katika mitandao ya kijamii. Kama mwana KOA TV una mtazamo gani? Tafadhali shusha comment yako hapo, nitakuja kuisoma. Una mtazamo gani juu ya hili la Dulla Makabila kuweza kuomba msamaha na pia na kauli zake ambazo amekuwa akizitoa katika wakati uliopita dhidi ya Simba Sports Club? Ciao, till next time.